Bado tunamtafuta Mungu na kumtafakari Mungu kwa ukuu wake, kwa msaada wake yeye atutiaye nguvu na kutuwezesha kuyanena haya anayotuongoza tuwe kwayo kila kukicha, kila kukicha. Tupo hapa kwa msaada wa Mungu na kwa upendo wake uliotukuka. Tunamshukuru Mungu kwa yote anayotujalia kwa mapenzi yake makuu. Amina. Bado tunaangazia kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Bado tunamtafakari huyo mtu Mungu anayemzungumzia mwenye mamlaka ni mtu aina gani? Ni mtu yupi mwenye mamlaka? Ni mtu yupi? Tunaomba Mungu atuongoze kwa msaada wake tuweze kulielewa neno lake katika gombo hili alilokusudia. Yeye Mungu ndio kiongozi wetu katika haya yote tuyafanyayo. Amina. Leo tutaangazia mstari wa kwanza katika kitabu cha Warumi. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Masomo yaliyopita tuliuangazia mstari wa pili na kwa mstari wa tatu kwa uchache. Leo tunauangazia mstari wa kwanza katika kitabu cha Warumi sura ya 13. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Amina. Ndugu mpendwa, tutajaribu kuangazia kitabu cha Tito kwa kutafuta msaada wa Mungu, kulitafuta neno lake kwa tafakari zaidi ya hapo. Kwa tafakari zaidi ya hapo, tutaangazia kitabu cha Tito, waraka wa Paulo mtume kwa Tito, ambacho kina sura tatu: sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Ninakuomba ukisome chote, nakuomba ukisome chote kwa msaada wa Mungu. Jaribu kukirudia angalau tu mara tano ya papo kwa papo. Jaribu kukirudia mara tano ya papo kwa papo. Kina sura tatu. Waraka wa Paulo mtume kwa Tito kina sura tatu. Sitasoma pote. Kina sura tatu: sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Nitaangazia sura ya pili mstari wa 15 na sura ya tatu mstari wa kwanza. Bado tunamtafuta ni nani mwenye mamlaka. Warumi 13:1. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Tunajaribu kwenda kuangalia kitabu cha Tito, waraka wa Paulo mtume kwa Tito, sura ya pili mstari wa 15 inasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Ni nani hapa anayeamriwa aonye na kukaripia kwa mamlaka yote? Ni nani hapa anayezungumziwa? Ni nani hapa anayepewa maelekezo kuwa nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Unapoendelea Tito 3 Moja, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Hii 3:1 kuna neno uwezo, kuna neno mamlaka. Mamlaka nyuma nishasema, tushazungumza, ni viongozi wa imani au walioamua kumtumikia Mungu katika njia ya kweli na haki, ndio wenye mamlaka. Hiyo mamlaka wanaitoa wapi? Kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo Nazareti, ndiye aliyepewa mamlaka ya mbinguni na duniani, ya mbinguni na duniani. Kwa hiyo tunajaribu kuona uwezo wa Mungu na tafakari yake anayotujulisha katika maneno haya, anayotujulisha katika maneno haya. Ni nani mwenye uwezo? Ni Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Ni nani mwenye uwezo? Uwezo wa kuamrisha na kutenda. Ni mtu aliyesimama katika njia ya haki, aliamua kumtumikia Mungu na kuwafundisha watu neno, kipi kipaswacho kuenenda katika njia ya Bwana, katika njia ya Bwana. Naye akikuelekeza, takiwa utii kile kilicho jema tu anachokuelekeza kwayo, kwa kila kazi njema anayokuelekeza kwayo, natakiwa utii, natakiwa utii kwa kila kazi njema. Huyo ndio mwenye mamlaka, ni mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanaosimama katika njia ya Mungu, wakitafakari neno la Mungu mchana na usiku, na kuliishi kwa mwenendo na kuwa kielelezo kwa wengine, na kuwa kielelezo kwa wengine. Kwa hiyo kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza una uwezo wa kukiangazia kwa tafakari zaidi waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu, kusoma yote, ila tunapata mkazo 2:15 na 3:1 Tito. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Ni nani anayeambiwa aonye na kukaripia kwa mamlaka yote? Na ni nani anayewaambia awakumbushe wenzake kunyenyekea kwa wenye uwezo? Huwezi ukawa na uwezo bila kuwa na nguvu. Nguvu unazipokea kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya hapo unakuwa una uwezo wa kufanya na kuamrisha na kutenda kwa mamlaka yote, kwa kuwa uko ndani ya Yesu Kristo, kwa kuwa uko ndani ya Yesu Kristo unayo mamlaka ya kuonya na kukaripia na kuwaelekeza watu kipi kipasacho kuenenda katika hayo, kipi kipasacho kuenenda katika hayo. Kwa hiyo tunajaribu kuona waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya 3 anaposema wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka. Ni uwezo wa kimungu, wenye uwezo wa kimungu na anayo mamlaka ya kimungu. Kwa kuwa anao uwezo wa kimungu na anayo mamlaka ya kimungu, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, na kutii kila kilicho chema anachokuagiza kwayo.
Wenye uwezo wa kimungu, wenye uwezo wa kimungu. Kwa kuwa anao uwezo wa kimungu, basi na anayo mamlaka ya kukuamrisha na kukuelekeza njia ipasayo kuenenda katika hayo yote wapo hapa duniani. Amina. Tunamshukuru Mungu aturehemu, tuzidi kubaki kwake siku zote. Amina. Kwa kuwa tulitoka kwake, tutabaki kwake, tutaendelea kuwa kwake siku zote za maisha yetu ya hapa duniani, kwa msaada wake zaidi. Yeye ndiye aweza yote. Amina.